Citizen in the house, in the house, in the house. Yeah. Touch, touch, touch. Cheka kolabo Teddy Teddy kama malipo pedi pedi, kitu sina lakini napenya.
Dukahuru, karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku mingi.
Njema kabisa.
Hongera kwa mapambano.
Sote sote.
Yeah, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Yes.
Tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu, mimi nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu sana katika kazi kubwa ambayo unaifanya kwenye mitandao ya kijamii, kuwaonyesha watu umuhimu wa kutangaza biashara zao vizuri, na umeifanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini kwa kuanzia tu, kwa kifupi tu tuambie huyu Dukahuru ni nani?
Dukahuru ni persona nyingine na Shamsi ni persona nyingine. Mimi naitwa Shamsi Ramadhani.
Yeah.
Dukahuru ilikuwa ni idea ya kutengeneza e-commerce website. Watu wafanye biashara ya Kitanzania kabisa kama eBay au Alibaba. Lakini fandi zikapiga chenga.
Mambo ya
Mambo ya hela. So ilivyopiga chenga nikasema kwa nini uwafanyie watu biashara kama Alibaba au eBay kati watu waelewi digital. Wenyewe tunalalamika hatupati views kwenye mitandao, hatupati engagement, lakini watu wako karibu wanaelewa. Kwa hiyo nikasema hapana, lazima nianze na watu kwanza wajifunze. So nikaanza kufundisha watu kuhusu mitandao. And by the way, sikuanza kufundisha watu mitandao kuhusu kufanya biashara. Nilianzia back in the day, ilikuwa 2008, 2009. Kulikuwa kuna wale scammers wanatoka West Africa, wanakutumia email phishing zile kwamba kuna hela ipo na nini. So kuna mtu wangu alikuwa karibu aliwahi kupigwa hela pale. Kwa hiyo nikaona ngoja niwashtue watu wengi. Kwa hiyo Dukahuru ilianza zamani, sema nilikuwa natumia jina lingine, nikaja nikabadilisha kwanza 2016 mwishoni 17 ndo nikaika Dukahuru.
Okay. Oh, that was a great idea.
Yeah.
Niko na Ken hapa. Aha.
Yeah, unajua alivyosema kwenye e-commerce hapo, of course ni electronic commerce, si ndio?
Yes.
Ambapo basically tunaona ina engage direct kutumia technology za internet most.
Yeah.
Na ukasema kabisa na wakatoa na angalizo mara moja ya changamoto kubwa, kuna wale watu ambao wanakuwa sio credible sana.
Yes. Yeah.
Hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambazo hata Tanzania imekuwa nayo. Lakini pia na mimi nikupongeze kabla sijakuuliza maswali yangu mawili matatu, nikupongeze hapo kwa sababu umepiga hatua na ni nzuri pia.
Shukran sana. Yeah.
Kwa nini ama ni umuhimu gani ambao tuanze kuna umuhimu wa hii electronic hizi biashara za kimitandao, electronic marketing yenyewe kama yenyewe, ambapo ndo most tunasema ni inakuwa ni most effective way ya kujitangaza?
Yeah. Tulitoka kwenye teknolojia ya kizamani.
Naam.
Actually sio technology, ilikuwa ni local market system ambayo zamani ilikuwa ukitaka biashara ifanyike lazima utafute sehemu ambayo ni marketable, mfano Samora Avenue, si wapi, kisha ufungue store yako, usitegemee watu wanaopita, walk-in customers, waambiane Dula bana nawe kanunue pale na nini. Lakini sasa hivi tumeletewa sehemu ambako virtual market ambayo wateja, bidhaa, huduma ziko sehemu moja. Kwa hiyo urahisi ni kwamba sasa hivi hauna haja kusubiri miezi 6 kupata mrejesho wa bidhaa yako, huduma yako. Sasa hivi unauza bidhaa leo, huduma leo, leo leo unapata mrejesho. Kwa sababu kuna sehemu ambayo ni nyepesi mteja kutoa maoni na wewe kuyachukua maoni kuyafanyia kazi. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba kama unataka kuwa effective na wateja wako, kama unataka kuwa effective na bidhaa zako, mrejesho wa huduma zako na kadhalika, mitandao au biashara hizi za kidigitali lazima uwe nazo.
Yeah, hapo hapo ambapo unasema maybe una mtu anapata mrejesho, anapata nini, lakini tukiangalia kwa uhalisia kabisa, kwa nini imekuwa in terms of memes ndio inakuwa inaonyesha ile impact ya maybe ya matangazo yako ambayo umekuwa umeyafanya?
Yeah.
I mean hapa nazungumza viral marketing kabisa yenyewe inavyojulikana.
Yes.
Kwa nini viral marketing yenyewe ndio inaonyesha ile effectiveness ama ile kwa kiasi gani maybe tangazo lako limewafikia watu, na kwa nini kipimo kinatumika only kwenye viral marketing?
Yeah. Haya, unaona mfano mimi Dukahuru.
Naam.
Mimi ni mwalimu wa mtandao na biashara na brands, lakini Dula ni mwakilishi mzuri sana wa elimu ya biashara. Unajua kwa nini?
Naam.
Hakuna mtu amefungua akaunti mtandaoni au kwenye digital platform yoyote kwenda kununua kitu, kuspendi. Hata mitandao ya kijamii kutengenezwa ili watu wafanye biashara.
Yeah, okay.
90% ya watu wanaingia kwenye mitandao ni kwenda kujiburudisha, kupata taarifa tu. Ndio maana mtu anayefanya biashara mtandaoni afu anapost bidhaa unakosea. Watu wako pale kujiburudisha binafsi au wewe Dula au unaona ukiingia mtandaoni hauwezi kusema hivi inanunua inanunua. No, hakuna mtu mwenye hela kununua. But taarifa zikiwa zinaeleweka, akasikia roho yake, kwa sababu anasema ukitaka kufanya biashara kamata sehemu tatu. Kamata moyo, emotion, kichwa kwa sababu ya logic, maamuzi. Ukitaka mtu anunue, maamuzi lazima yatokee kwenye kichwa ambako yanaanzia kwenye moyo. Ndio maana ukitaka mtu yote anunue lazima ukamate emotion.
Emotion ni vipi? Ukiwa emotion tunaitaga customer pain point, maumivu ya mteja. Angalia kina mama, kwenye mitandao tuna vitu vitatu wakati tunatengeneza content. Kuna hook, body na CTA. Hook ni mfano hivi. Mambo matatu ya kujua kabla hujaoa, hiyo ni hook. Unakamatwa usikilize mada nzima. Then body ni unauza ile sera yako sasa. CTA ni nini unataka afanye? Follow for more, comment, like, share. Hivi vitu vitatu kwenye content. Sasa hii content lazima i identify shida ya mteja bila kumwambia nunua. Ukiangalia watu wengi wanasema nunua, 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 tuna ignore. Hata ukipost bidhaa tuna bana huyu. Lakini unapoanza hivi, ukiwa unataka kuenda labda mitoko, labda cocktail party, si ndio? Vaa loose dress, vaa na flat shoes au karaba, shika ka handbag, sijui beli handbag, shika ka pochi. Ukivaa vile zingatia rangi fulani, rangi fulani. Kama ni plus size, wewe kama ni ka slim, fanya 1 2 3. You look so good. CTA, follow me, ujifunze zaidi kuhusu fashion na ununue nguo. Hii ina engagement kubwa sana. Kwanza umeentertain, umetoa taarifa. Kwa hiyo hujamwambia mtu nunua. Kwa hiyo umekamata hisia, emotion. Emotion, hisia zinatengeneza mapenzi. Mapenzi yanafuta logic. Usipotengeneza mapenzi, logic ipo.
Naipenda. Eh? Umesikia dalali? Eh?
Mpaka nywele zinakuwa zinasisimka.
Hisia zinafuta logic.
Sasa tunaona hawa ambao wao wamebase sana kwenye mitandao, mawinga. Hana duka, hana chochote.
Yeah.
Lakini yeye kazi yake anaposti nguo au viatu au kitu gani, alafu anasema nunueni. Hao wanakosea au ikoje?
Kama anasikiza namuuliza swali moja. Assume mitandao imefutwa. Sasa mitandao pia ni biashara.
No.
Kufa ndio.
Biashara zinapanda na assume imefutwa. Kama MySpace zamani ilipoteaga, eh? So ikifutika sasa hivi, umechukua nini kwenye mtandao? Mitandao ikifutwa sasa hivi tunamjua TX Dula. Mitandao ikifutwa sasa hivi tunajua Msindi. Tunajua watu kwa sababu gani? Ndio inaitwa branding. Branding ni alama inayokumbuka wakati haupo. Wengine wanasema branding ni yale mambo yanasema wakati haupo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mtandao ukikazana kuiweka bidhaa mbele, kumbuka vitu viwili. Soko la hiyo bidhaa, source, inaweza kubadilika. Kama unachukua Turkey, Turkey inaweza ikafa. Kama unachukua China, China inaweza kazidiwa na Uingereza au Marekani. Kwa hiyo kama unaweka bidhaa mbele, utawanogesha wateja wa bidhaa kutoka sehemu fulani. Siku ukichange soko, wanakwambia hiyo hatujazoea. Hebu tushawishi na hiyo. So every day unakuwa unajiintroduce, sio sawa. Sell your own brand. Kwa sababu wateja before hujanunua bidhaa yako wanakununua wewe kwanza.
Sawa.
Ukishajiuza wewe mbele, nyuma leta chochote tunanunua.
They buy you first.
They buy first.
Say.
Ah, nimeelewa.
Unaona eh? Huo ndio umuhimu wa matangazo. Unafikiri kuna tofauti gani ya kutumia mitandao ya kijamii pamoja na kujitangaza kwenye redio au televisheni?
Kila media ina percentage ya kufanya kazi.
Okay.
Ujue shida ya wafanyabiashara wetu wamehisi one source inatosha.
Okay.
Mi nimwambie mtu yoyote anayesikiliza, TV hizi local media, TV hizi traditional, so local,
Sawa. Redio.
We call it traditional.
traditional, TV, radio zinashika soko more than 70%.
Okay.
Social media inashika 30%.
Okay. Hii ni kazi sijui. Kwa hiyo nguvu kubwa watu wanaipeleka kwenye social media, lakini kiukweli bado traditional media inafanya kazi vizuri sana.
Social media ni kukusanya experience ya mteja na wewe uko karibu na wateja.
Mimi nimeshuhudia kuna mtu analipa 600,000 anampa tu star kwa sababu page yake inaonekana sana.
Sawa.
Sawa? Na huyo na hao watu mara nyingi page zao ni hizi mambo ya umbea umbea. So unajua Watanzania tena mambo yetu Waswahili sisi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu analipa hiyo hela ili tu atangaziwe labda kwa mwezi, mwingine mpaka 800,000 mpaka milioni 1.
Sawa.
Kumbe sasa nguvu kazi hiyo angeihamishia kwenye upande huu wa redio, kumbe angekuwa yes.
Na TV. Okay. Okay. Ah, hii imekaa vizuri.
Yeah.
Labda niwaelezee watu ambao waelewi kwa nini hizi traditional zinafanya kazi.
Traditional zinafanya vizuri zaidi.
Traditional inafanya vitu vitatu. Unajua biashara ukiifanya, mteja anakuwa kwanza hakujui.
Sawa.
Akiwa hakujui inazalisha uncomfortability, anakuwa haiko uncomfortable. Yaani kama sasa hivi tukutane tu na Dula tujuane, afu mwambie Dula, wewe kuna mwanangu anakuja, kuna biashara tufanye. Dula anakuwa huyu jamaa wapi huyu?
Nakaa kijanja.
Ehe. Mtandaoni ni hivyo hivyo. Sikujui, unaniambia kuna nguo nzuri. Kwanza wewe ni nani? Unajuana na nani?
Okay.
Social proof. Nani unafanya biashara? Kuna a lot of questions ambazo zinaleta uncomfortability.
Okay.
Kwa nini traditional media zinafanya kazi? Traditional media tunajua Mjini FM ni kituo Kimekuwa licensed, kinafanya kazi na watu wanaojulikana, kina ofisi, kiko.
Kina ofisi.
Kwa hiyo inatoa mashaka. Cha kwanza hicho. Cha pili, inazalisha social proof. Hawa watangazaji sio enda wazimu wamuoje huyu mtu, wafanye kazi na hapana, wana verify biashara kabla hawajafanya nao matangazo.
Umeona eh?
Kwa hiyo kuna hivyo vitu vinaondoka hapo. Mtandaoni unaingia ni porini.
Na ndio maana watu wanapigwa sana kwenye mtandao.
Na nguo na nguo na nguo na nguo. Zinatoka wapi?
Nauza nauza, nguo nzuri.
Wewe ni nani? Kwa hiyo lot of questions, yale maswali sasa. Hizi traditional zinajibu yote.
Wengine wanaagiza China.
Na
Wanaagiza China, anakwambia mimi jamani niagizeni, mwisho wa siku anakimbia na hela.
Wanapigwa.
Bora hao, yani kuna mwingine anapiga, anachukua picha sehemu na yeye anapost ni check deal.
Alafu na bei ya kuwekei.
Juzi nilikuwa naangalia kuna mmoja wa mastaa aliposti ki caption akasema mtagi mfanyabiashara yoyote hapa ambaye unamjua amekuzingua. Yaani ambaye anafanya biashara mbaya, atajisoma afu atajirekebisha. Sasa watu ndio wakawa wanaandika na matatizo. Fulani bin fulani bwana ameagiza bidhaa zake, ni picha anazozipost hazifanani kabisa na huduma anayotoa.
Yeah.
Wao wakawa wanaonyesha madhaifu, ambapo kama unavyosema mtu akitangaza kwenye social media wakati mwingine inaweza ikampa shida, kwa sababu anaweza akachukua kama unavyosema Dula, anachukua picha huko akaposti huko akachukua hivi, kwa ile trust kwa kiasi fulani haiwezi kafanana kabisa na traditional media.
Yes.
Yani chote traditional ways zina ni credibility zake ni kubwa sana kucompare na hizo zingine.
Sana.
Na ndio maana kuna kipindi kulikuwa kuna trend fulani hivi utasikia maybe bidhaa fulani aina fulani umeagizia, alafu ukaletewa hapa Tanzania, ukaambiwa maybe ukiagiza TX Dula kutoka nani fulani ndio anakuja hivyo, unaipata So ile ni moja ya effects ambazo zipo kwa yule ambaye anatumia sana mitandao ya
Yeah.
Mitandao ya kijamii.
kijamii. Of course kutumia traditional ways mimi naonaga ndio ipo credible sana kutumia hivyo.
Duka Huru, neno moja kwa wafanyabiashara.
Yes. Kuna vitu vitatu kwenye biashara. Consistency. Consistency ni kwa sababu hakunaga mti unaota leo leo unatoa matunda. It takes some time.
Sawa.
Creativity, upekee. Tumeshaona nguo sana, tushasikia bidhaa, tusha huduma nyingi na kadhalika. Wewe unakuja na utofauti gani? So lazima very creative. Cha tatu, wengi wanashindwa kusema hapa, lakini huwezi kufanya biashara kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa content creator.
Okay.
Kwa hiyo toa aibu, chukua kamera, jirekodi video. Picha, mitandao, angalia mitandao inavyo transform. YouTube is a video content, japo zile ni macro video content. TikTok ni micro video content. Instagram hawajasema, lakini ukimfuatilia msemaji wa Instagram Mr. Moser anasema hivi, tumetransform kutoka kwenye video ndogo tumezi extend zimekuwa kubwa.
Sawa,
Ina maana Instagram ni video content platform. Na hata ukitaka kupata followers, tengeneza reels nyingi.
Okay.
Si Dula, unaona watu unaambiwa somebody follow from your reel, from your reel, from your reel. More videos, more followers.
That's it.
Yeah. Kwa hiyo kama unafanya biashara anasema mimi naona aibu kujiposti, kaajiriwe tu.
Tajie page yako ya Instagram.
Duka Huru.
Duka Huru. Simple enough.
Everywhere Duka Huru kila mahali.
Weki chochote, sio underscore, sio nini.
Hamna cha underscore.
Watasahau. Nimeweka tu Duka.
Duka Huru.
Mimi nimpongeze kwanza Duka Huru, nilipomwona yupo serious
Yeah. Umeona?
Yeah.
alivyoingia na makamera, alinitisha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hiyo no seriousness.
Social media inataka content.
Yeah.
Naam.
Na hii ni content.
Mind you, everything is content. Mimi na mtu anamfuatilia Dula, ni mwanafunzi wangu, yuko Missouri, Kansas, Marekani. Sema nampenda sana Dula.
Dula. Dula mwanangu,
Dula.
Kupitia nini?
bado kidogo tu. Passport yako iko vizuri?
Dula. Dula una passport?
Passport iko vizuri, passport unayo?
Passport ipo.
Sasa kwenye kufanya biashara watu wanavyokupenda. Kwa nini wanamfuatilia Dula? Kwa sababu Dula anakuonyesha behind the scene, in front of the scene, nyuma everything. Watu wanapenda, inatoa ile uncomfortability, wana relax.
Wanamjua.
So unapofanya kazi zako kama tayari ni brand, usiogope ku display account zako, zinaongeza more credit.
Okay.
Naam kabisa.
Asante sana, tutarudi baada ya muda. Na kwa sasa baada ya muda mchache hapa tutakuwa tukimsikiliza Dalali wa Michongo. Tupo katika 92.5 Mjini FM MJINI 92.5, na wale ambao mnatufuatilia katika YouTube channel unaandika Mjini FM, lakini zaidi katika www.mjinifm.co.tz. See you right back.